Thank you so much for tuning into Champions TV. This is Nature Talk, where we discuss more about the environment, what the environment contains, and what are some of the possible threats that the environment is facing, and also what are some of the possible solutions that we can do in order to ensure we achieve the Vision 2030 as far as the United Nations Environmental Program Sustainable Development Goals are concerned. Over the past years, people have been using the knowledge of herbal medicine in the biotechnological industries today in order to manufacture the modern medicines. And this is why today our guest in studio is a herbal doctor, Miss Joyce Kariuki. Welcome so much, Miss Joyce Kariuki.
Asante sana, Grace.
And so just to begin with, why should we conserve nature in order to ensure that we are protecting the medicinal plants?
Okay. Kitu ya kwanza ningetaka kusema, watu kitambo walikuwa wanatumia herbs na ilikuwa inawasaidia sana. Sijui kuna mahali ilifika siku hizi watu wengine hawatumii herbs. Herbs kitu ya kwanza ni dawa by natural herbal. Is the natural. Zile dawa hazina chemical. So sijui kwa nini watu siku hizi hawatumii miti. Kitu ya kwanza kama mimi nikitibu pale tunakuanga na mambo mingi. Yaani hakuna kazi ambayo haina mambo, yani unakuja mtu anakuuliza herbs zinapona? Namwambia herbs ziko sawa kabisa. Unasikia mtu akisema, oh, nilikuwa natumia hizi zingine za kawaida, lakini kuna mtu amenielezea nikuje niangalie. Sasa kitu ya kwanza namwambianga tunatibu, lakini Mungu anaponya.
Okay, so yes, we have medicinal trees. Can medicinal trees have other function apart from being medicinal?
Yes. Kama kwa mifugo. Mifugo inasaidika sana kwa miti. Si ati lazima ati ikuwe ni madawa, hata mifugo pia inasaidika sana.
And what are some of the examples of plants which act as medicinal plants, and what are some of the diseases that can be treated with these medicinal plants? Yeah, there you can even tell us the traditional names if you know. Yeah, so that the viewers can have a close picture of what we are trying to talk about.
Okay, thank you. Kuna kama hii, what do you call it? Mthiga. Mthiga inasaidia sana kwa sababu kama ni shida ya kifua inatoa, asthmatic inatibu, kama ni meno iko na shida inatibu. Yes.
Kuna zingine, kuna mifano zingine. Labda unaweza tu tuambia, hata usipotuambia magonjwa ambayo miti hiyo inatibu, lakini unaweza tuambia mifano zingine za miti.
Kuna ingine inaitwa bariki.
Alafu na zinapatikana sehemu gani?
Hiyo kwanza inapatikana kila mahali, hakuna mahali huwezi pata ile mti, especially kwa kichaka. Kuna zile seeds zake ni tudogo tu unaweza dharau, lakini inafanya kazi mingi kwa sababu pia kama ni kufunga uzazi tunatumia ile mti na inasaidia sana. Yeah.
Now, this Muthiga you have talked about, where is it found in Kenya, in this country of ours?
Eastern.
Eastern parts of Kenya.
Yeah.
And what are some of the characteristics of this Muthiga plant? The leaves, maybe the stem, how does it look like?
Tuna hiyo inapandwa seeds. Yeah.
The seeds.
Yeah, inamwagiliwa tu maji. Like one week imeanza kugrow.
Oh, alafu ni sehemu gani ndio mnatumia kutibu, matawi ama wapi?
Roots zenyewe.
Roots ndio zinatumika katika kutibu.
Yeah, Inasiagwa.
Okay. Sawa sawa. So according to the current situation, people are cutting down trees. And so how is this affecting the medicinal plants?
Watu wenye wanakata hizi miti kusema kweli wanakosea sana. Hata Wangari Maathai, our late, alikuwa anasema mti isikatwe. Hata tukiwa shule tulikuwa tunasomeshwa, when you cut one tree, plant two. So watu wasikate miti kwa sababu inasaidia sana sana sana.
Okay, so I believe that in Kenya, people have their perception about traditional medicinal herbs. So how do Kenyans take the use of traditional herbs?
Okay, once when you started taking medicine, herbs medicine, unaweza ona kazi yake na kwa sababu haina madhara. Na so long as umeikunywa vizuri na ukunywa venye umeelezewa na daktari, itakusaidia. Though kuna wengine wanasema, oh, hizi miti sijui ukisha kunywa sana and then ukuwe na ugonjwa ingine, ikuwe ati unaenda hosi kukunywa kutumia hizi zingine haitatibu, hauwezi pona. Mimi ningetaka kuambia watu, kama una dawa unatumia zile za conventional medicine na unataka kutumia herbs, tuseme uko na sukari na umekuja kwangu umetaka kutibiwa ile sukari, huwezi acha tu hivi once, hapana. Kuna venye pia nakwambia when you take this first maybe in the morning, hizo nyingine kunywa like after 2 hours. Yes. Na kuna wengine pia wanasema, oh, ni uchawi sijui nini. Yani watu wasiseme ati hiyo ni uchawi, hapana. Hizo ni miti, na kitambo watu walikuwa wanatumia miti kabisa kabisa. So wenye wanasemaga ati ni uchawi, hata mtu akiingia tu pale anasema, kwa sababu ule ofisi ni vumbi tupu, kwa sababu inakuanga in form of powder. Ni uchawi, haitibu, hata mtu akikunywa huwezi pona. Sijui. Anyway, watu hiyo mambo naweza taka kuambia watu wasiwe na hiyo fikira ati hiyo ni uchawi ama haitibu. Ile inafanya ina take time ndio iponye, ile ugonjwa ipone, because this is not a painkillers. Ni dawa ikishaingia kwa mwili inaanza kufanya kazi pole pole.
Okay. Yes. So you are a herbal doctor. And back there at home, do you have some trees in your compound, or do you plant? Or again, do you encourage people to plant these medicinal trees?
Yes, yes I do.
Like now in your compound?
Cypress.
Oh, you have cypress. Yeah. So cypress is also another example of a medicinal tree. What does it treat, the cypress?
Okay, cypress ni inasaidia na ulcers. Yeah.
So which parts specific? Unatumia parts gani kutibu ulcers?
Hey, in fact hiyo ni ile tu jivu. Yeah, unaweka kwa jiko and then ile jivu utakuwa tu na raba. Hata sijui, lakini wewe huwezi kuwa umefika, you are still young nikiona, cause shosho wetu tukiwa ndogo ukisikia ile gas kwa tu unaambiwa urambe hiyo jivu. Sasa nowadays hiyo jivu ya cypress huwa unaweka kwa nini, inaiva inaiva and then unachota hiyo unga, ni that jivu. Yeah.
And now you're talking about we use the roots of Muthiga, then you're saying we use the dust that comes from cypress. What are some of the contents that are found in the roots or the dust of the cypress? Ni nini inapatikana hapo yenye inafanya zitibu magonjwa?
Okay, mahali pale ni nini tu hapo, siwezi sema ati ni ile hata nini, hakuna kitu haiwezi tibu, inatibu kila maugonjwa so long as ni mti. Yeah.
Okay, thank you so much for staying tuned to Champions TV. And as you have heard from what our guests has been talking about, that indeed even cypress can treat ulcers. Now, how many of you knew that? So stay tuned and we will be back after the break. You can also join our conversation on our Facebook fan page at Champions TV Kenya, on our Instagram page at Champions TV Kenya, and on Twitter at Champions TV Kenya. So keep watching Champions TV. We will be right back after the break.